Naam, warigani mwanafamilia wa Mkubwa Media, kama ni mara yako ya kwanza hakikisha una subscribe. Mwijaku ameweza kutoa moyoni kuhusiana na swala zima la Harmonize kukataa kupelekeshwa pelekeshwa na watu wengine. Unajua kabisa kwamba Harmonize ikasirika na kusema kwamba yeye ni mtu ambaye amejitengeneza kimuziki for a long time, yani ni mtu ambaye ametoka mbali sana na amejipambania mpaka anafika hapo. Amepitia vita vingi sana, lakini pia amepitia changamoto nyingi sana, lakini pia amekasirika kufananishwa pengine ama kuzungumziwa kwamba yeye ametolewa kimuziki na Diamond Platnumz. Kumbuka Diamond Majizo alimtaja kwamba ni msanii ambaye amemtoa kimuziki Harmonize, na alimtoa kipindi kile ambacho tunaona alikuwa bado sio msanii. Kumbuka Harmonize alishawahi kwenda BSS kutafuta nafasi kama msanii kuonyesha kipaji chake, lakini kwa bahati mbaya haikuwa bahati yake, ndipo akakutana na Diamond Platnumz na kuweza kumsaini pale katika lebo ya Wasafi. Sasa ndo mjadala unaonekana kuwa ni mkubwa, wengi wameonekana kuzungumza kila wanachofahamu. Mwijaku ametoa tamko na kusema kwamba kwa ninavyomjua Harmonize mpaka kaamua kusema ya moyoni, basi tuache shobo na brand yake. Kuna wasanii hawapelekwi pelekwi kama hao vibaraka wa Mwambino wanaomlamba miguu. Maoni ya Konde yaheshimike kama katiba ya nchi na Chadema vile. Konde statement sheria. Maana yake ni kwamba kuna wakati mwingine mtu hapelekwi pelekeshwi au sobana, hapelekeshwi kwa sababu kuna wengine ni vibaraka ambao kwa namna moja ama nyingine wanakuwa hawafahamu kuhusiana na brand ya mtu. Unajua hapo anamaanisha kabisa kwamba pengine Simba ni kwamba anatamani sana kumvurugia Harmonize katika moja na mbili, lakini sasa tunaona Harmonize akakataa na kusema kwamba huyo Diamond mnayemzungumzia ndiye amesababisha mpaka lebo ya Konde Gang kufa. Yaani lebo ya Konde Gang haijanyanyuka kwa sababu ya jinsi ambavyo tunaona watu wamekuwa hawaelewi kwamba kuna Konde, pale Harmonize alikuwa na lebo yake ya Konde Gang na alikuwa na wasanii wake na walirubuniwa na Diamond. Hapo anazungumziwa Anjella ambaye alipewa ahadi feki ya kufanya kazi na Zuchu, lakini pia alizungumziwa pia Ibra kwamba walimwahidi kufanya vitu vingi na walichukua hadi wanasheria kumsaidia kutoka katika lebo ya Konde Gang, lakini mwisho wa siku tunaona hakuna kilichozungumzwa, hamna kilichofanyika, na tunaona walioahidiwa wameshapoteana, ambapo tunaona Anjella sasa hivi ni dalali wa nyumba na viwanja na vitu vyote, au sio bana? Kitu ambacho inasikitisha kwa sababu alikuwa ni msanii mkubwa ambaye anaweza kandata show na kujaza watu. Sasa Mwijaku baada ya kuzungumza hivyo akaendelea na caption akisema, punguzeni shobo na jina la Harmonize, uwe tajiri au maskini au hata mbunge, tambua ukileta shobo kwa Konde wewe ni nyoko kama nyoko wengine in Sugu voice hala Mwijaku Mako TZ. Kwa hiyo tunaona Mwijaku ameweza kuzungumza kuhusiana na swala zima la watu kumzungumzia ama kumshobokea Harmonize, au sio bana, kwa sababu jina la Harmonize bana liheshimiwe. Sasa watu wakasema kwa Mwijaku, achana nayo mzee, wananchi watakufurahisha, achana nayo kakafanya matangazo yako. Fanya matangazo yako, wananchi watamfanyaje? Chizi ikasema ukweli, ukweli gani sasa? Konde Gang ishajifia kitambo tu, yote makasiriko. Harmonize kanywa nywele zile, ndio maana hana akili. Mmoja anasema umeshindikana kaka, nilikuwa nakutetea hapa, ghafla nimeishiwa maneno. Yaani anamaanisha alikuwa anamtetea Mwijaku, lakini mwisho siku maneno yamemwishia. Nyie tafuteni kiki we, ila mziki matakataka tusikilize tena. Nimekuja kugundua cha kokota sio chako. Mbona Chadema? Mmoja anasema kwamba Mwemba japo kwa dakika moja naomba ujifunze. Anyway, mmoja kaandika sasa hivi tunafuatilia mpira tu.
Wanafuatilia mpira. Aya, mmoja kaandika kwamba hizo kiki tu wanaleta tumewashtukia. Konde Boy anamchanganya, hata ije collab Mondi na Ali hatusikilizi. Mwijaku kakosa ubunge anamuonea wivu Babalevo. Kumbuka Babalevo na Mwijaku hao wote walikuwa ni machawa, lakini sasa hivi tunaona Babalevo ame advance kidogo, yupo bungeni. Mmoja kaandika kwamba we mwenyewe mlamba miguu ya watu, huyu mwacheni tu, siku tukikutana ndo ataelewa. Ndo maana Babalevo ni mbunge na we bado chawa, utumie akili. Kwamba angetumia akili pengine angeweza kuwa mbunge. Mmoja akasema kwamba sasa bunge limefanya nini saizi? Anyway, kila nikiona haya hapa hawana madaraka wala nyadhifa yoyote, lakini cheki hilo zao vipi wangekuwa na mamlaka na nyondo zao, yani hapo tu hawana madaraka. Acha kuitaja Chadema kwenye ujinga, usitulazimishe. Kampeni zimeisha, mmeanza kiki tena kihelehele. Wewe ipo siku Konde ata nilikutana na video ya Mwijaku China. Haya, hatuingii kwenye kiki zenu za kifala, waambie wafanye kazi Harmonize na Diamond. Kwamba kuna wakati mwingine unakuwa ni kama mtego hivi, ukiingia umenasa. Mwingine akasema kwamba expensive life Jaco Boy ni mmoja akasema ushakuwa mtu mzima, acha sasa ujinga, ndio maana umeachwa tumbili. Haya, mmoja akasema kwamba Mwijaku mashipu, Mwijaku angalia hasira ya wananchi ni kali sana, yatakukuta. Hatutaki kinachoitwa msanii. Msitoke kwenye lea kuona kumsapoti wakata viuno. Ukiwa unaandika caption utuliza akili basi, unachapia sana ndugu Mwijaku. Yani akiwa anaandika caption awe anatulia, kwa sababu kwa namna moja ama nyingine anachapia, au sio? Anachapia. Mmoja anasema wanatafuta tension ya kurudi michezo hiyo. Wananchi tuache hao wacheze michezo yao, tufanye kazi. Yani sisi tufanye kazi. Kwa hiyo inaonekana Jaku Boy ametoa onyo kwa wale ambao wanajaribu kuweza kumharibia Harmonize na kusema kwamba brand yake haiwezi kuharibiwa na mtu yoyote, na hao wenyewe ambao wanamshobokea Diamond na kumharibia Harmonize ni kwamba hawana maana yoyote katika muziki wa Harmonize, lakini pia hawajamsaidia chochote katika career yake ya muziki. Sana sana ni kuharibu na kupandikiza chuki kwa wananchi. Dondosha maoni yako, hakikisha una subscribe.